Tunakuja kwa rafiki yangu hapa, Daktari Kazaula. Amekuwekwa hapa muda mrefu sana. Hata leo mbona wakukuleta kwenye darasa kule, wamekuleta huku?
Ni mipango ya Mungu.
Ya Mungu tu. Haya, Mungu amemfanyia makubwa. Leo akasema hapana, lazima nisimame nimshukuru Yesu kwa yale aliyofanya. Tafadhali Dokta, endelea.
Nasema haya kwa jina la Yesu Kristo. Nina historia ndefu kidogo. Kabla sijaja Kanaani, mimi nimewahi kuugua ugonjwa wa moyo. Sijui niseme ni lugha nyepesi, nilikufa mara 4. Yaani moyo unasimama, kupumua na nini zaidi ya nusu saa au saa nzima, alafu nafufuka. Sasa hospitali nzima pale Kairuki walilia wote, wakajua daktari amekufa. Familia yangu yote huku walilia, wakajenga na mahema nyumbani kwangu tayari kwa mazishi. Lakini Mungu alinirudisha. Na hiyo ilitokana na nguvu ya kuwa ni mimi nilikuwa nasali nasema Yesu niokoe. Mtu wa pili ambaye alikuwa anasali hadi leo ni mke wangu. Na Biblia simsahau. Alipigana na ugonjwa wangu muda wote, akaisahau nyumba na familia na mali nilizo nazo, lakini yeye na mimi. Analala pembeni mwa kitanda Muhimbili, nikaa mwezi mmoja na wiki 2. Sasa kilichotokea, nilimwambia alete Biblia tusali. Akaleta tukasali, ilikuwa asubuhi. Ghafla nikasikia upepo mkali na homa ikanijia. Lakini nikamwambia nahitaji kwenda haja ndogo, nipeleke bafuni. Tukaenda kule, nilitapika sana, vitu vyeusi vinavutika na nikaalisha. Nilipotoka kule nikamwambia alete Biblia tukasali. Nikamwambia mimi nalala, nenda kaninunulie mtoli. Akaenda kaninunulia mtoli. Mimi nilikuwaga siri. Nikanywa mtoli bakuli ya kwanza, nikamwambia niletee nyingine, sijashiba. Akabaki anashangaa. Akaniletea nyingine. Nikalala. Sasa nilipolala, angalia kituko kilichokuja kutokea. Kwenye usingizi naoteshwa namfuata rafiki yangu nilikuwa naye jeshini miaka hiyo, alikuwa anaitwa Captain Rugambwa, alishafariki. Sasa namfuata, tunapanda kwenye milima kama unaona huo mlima wa
Kanani
uliochorwa hapo. Kuna mibabiba na miti imeota hivyo hivyo. Tatizo hakuna barabara ambayo imewekwa hapo ya nchi kavu. Kwa hiyo nikawa namfuata yeye, alikuwa na baiskeli lakini haina breki. Nikamuuliza, hii baiskeli unakwenda nayo wapi? Akasema mimi nakwenda huko, twende. Panda. Nikamwambia hapana. Alipofanya hivi akaporomoka, kaenda chini, kuna giza sana, kuna miti miwili mikubwa mirefu sana. Sasa kule kulikuwa na askari wawili wamevaa kombati wembamba warefu kama mpaka kwenye paa kule, wameshika fimbo. Mmoja akamuuliza, huyu anakwenda wapi? Muulize. Mimi nikamwambia namfuata Rugambwa rafiki yangu katoporomoka huko, nataka kumuokoa. Akaniambia we rudi, hakuna Rugambwa huko. Huyu mwingine yuko kwenye mti. Akamwambia baba, kama anakuzingua mchape kiboko kwenye tako. Nikachapwa kiboko. Nikaambiwa rudi. Unaona barabara hii inakwenda huko. Kule mbele kuna magorofa, andika aliko mfuate. Nikageuza, nikaja kwenye barabara. Kuangalia nikaona ni mwendo mrefu. Nikasema ngoja nirudi nyumbani. Nikazinduka kwenye ndoto. Nikamwambia mke wangu, aisee, hali ilikuwa hivi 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 hivi, nimepigwa kiboko, niangalie mbona nina maumivu. Kufungua kweli kuna alama ya kiboko kama unavyomchapa mtu, ngozi kavimba. Basi nikamwambia niitie daktari, wakamuita. Alipokuja, daktari vipi? Nikamwambia mimi nafikiri nina ka infection, nipa antibiotic. Maana naona kahoma kidogo na nini na dawa ya maumivu.
Wakaniandikia. Nikamwambia hapa siwezi kupona, niandikie barua niende India, nataka kwenda kutibiwa. Wakasema sawa, sasa unaweza kwenda huko stable, BP nzuri. Yaani kilichokuwa kinashangaza, BP yangu ilikuwa inapanda kwenda 280 kwa 180. Sukari ilikuwa inakuwa 48.
I see.
Haishuki.
I see.
Sasa wakaniandikia barua. Tukasali na mama watoto pale. Kipindi kile rushwa ilikuwa inatawala. Kupata nafasi ya kwenda India mpaka uonge. Lakini waliona maajabu, barua yangu ilitolewa Muhimbili tarehe 1, tarehe 2 mimi nimeshapewa passport na kila kitu, naondoka. Huo ni muujiza wa pekee, lakini kupitia njia ya kusali ya Yesu Kristo. Kaenda India, nimetibiwa, nimerudi, nikawa naumwa. Sasa nikawa natafuta hawa manabii kwenye YouTube ili niweze kwenda kuombewa. Sikuridhika na dini yangu ya Roman. Nimetafuta wote mpaka hata huyu wa Arusha anayejiita nabii mkuu, kumuona mpaka utoe 200,000.
Sasa.
Wakina nani hawa wote wanatoa maji na sababu. Anyway, kila nikisoma naona viniji kichwani.
Sasa.
Sasa siku moja ndio nikagundua Askofu Robert TV. Nikaifuatilia ofisini kwangu mle mle. Nikawa kila siku mimi nasikiliza mahubiri ya Askofu Robert. Nikaanza kutafuta namba zake za simu, nikazipata pale. Nilinakili namba kama 4. Lakini hiyo kuja kupiga ni namba moja ya katikati niliyoiweka katikati. Nilifanya kama bahati nasibu, nikacheza hivi nikasema hii ndio yeye. Kumpigia kweli akapokea. Nikaongea naye nikamwambia mimi nakuona huko Bukoba, sasa nitakupataje? Akasema niko Dar es Salaam sasa hivi. Akanielekeza wakati kanisa letu la mwanzo lilikuwa pale juu.
Yes.
Ilikuwa siku ya Jumatano mwezi wa 3, wiki ya kwanza ya mwezi wa 3 mwaka jana. Ndipo nilipokuja kanisani pale. Nilitoka ofisini tena nilitoroka kwa sababu asingeniruhusu ili niweze kuwahi saa 9. Kaja hapo nikasali. Jumapili nikaja mimi na familia yangu. Sasa kwenye familia yangu na mtoto ambaye alipata ajali mbaya ya gari. Akavunjika mapaja yote mawili, mguu wa kushoto kiganja cha chini kikatika, kikashikwa na ngozi tu kingepotea. Na mkono wa kushoto ulivunjika wote miwili. Aliyekuwa naye mwenzake alikufa pale pale. Lakini yeye mtoto aliburuzwa na gari chini ya difu mita 18. Narudia, alivutwa na gari, yule aliyewagonga alitaka kukimbia manake. Mita 18 kutoka kwenye pointi aliyogongea mpaka iliposimama gari. Kwa hiyo akaumia kichwani kote huko. Misungwi Mwanza. Mimi natoka kazini napigiwa simu, bwana mwanao hivi na hivi na hivi. Nimpigiwa na Msamaria mwema. Jumamosi nikaaga mimi naondoka na kwenda Mwanza kumuona mwanangu. Nikamwambia mama baki. Akasema huyu mtoto ni wa kwangu, huwezi kwenda wewe peke yako. Mama, hatuna hela. Kule ni mzigo mkubwa, ngoja niende nitamleta. Akasema hakuna, lazima twende. Mimi nilikuwa nimeshakata tiketi, nikapiga simu nikapata tiketi ya kwake, tukaondoka. Nifika Mwanza, yuko Bugando. Kaenda Bugando, kamwangalia, nilimuuliza mtoto, unanifahamu? Akasema ndio wewe baba. Akasema kumbe bado uhai upo. Yuko kwenye oxygen na madripu. Basi mle wodini maskini kule wana sera moja, wakishajua huyu kapata ajali ilikuwa ya pikipiki, hawakuhudumii, hawafanyi chochote. Amefungwa mguu na viboksi.
Mimi nikauliza orthopedic surgeon wenu wa wodi hii ni nani? Wakaanza kushtuka, huyu mbona anatuuliza terminology za kidaktari? Baadaye wakasema Dr. Nkinda. Nikamwambia Nkinda Nkinda aliyekuwa jeshi la wananchi kanali mstaafu. Wakasema ndio, nipe namba zake. Wakashtuka mara ya pili, nimemjuaje? Lakini wakanipa namba, mimi nikampigia. Hakuchelewa hata dakika 5, alikuwa ameshafika. Anafika anauliza huyu mgonjwa ana siku ngapi? Wanasema ana siku 3. Kwa nini hamjaniambia? Nikamwambia huko usiende. Mimi sikuja kufundisha kazi. Ila nauliza kwa nini ana oxygen? Oh, huyu anapumu na nini? Nikamwambia Dr. Nkinda, wafundishe tena madaktari wako. Mtu anapoteza damu zaidi ya masaa 10. What do you expect kwenye moyo wake? Hatapata left cardiac failure. Akasema ni kweli. Na dalili za left cardiac failure hazifanani na pumu. Ni sawa. Sasa kwa nini wanasema pumu? Kucorrect hii issue ni kumwekea damu. Hajawekewa damu, hajapelekwa theater, hajafanya nini? Anyway, tuache hilo, naomba faili lake. Wakanipa faili nikaandika mle. Namchukua mimi mwenyewe kwa hiari yangu na kwenda naye Dar es Salaam kumtibu. Wakageuka wote mle wakasema, sasa wewe huoni kwamba huyu unamchukua atakufa? Nikacheka. Nikamwambia hapa tunapozungumza wodi hiyo aliyokuwemo wamekufa watu watatu. Nyie mnazuia kifo? Wakakosa jibu la kunijibu. Nikamwambia sikia, namchukua kwa sababu Mwanza ni mbali na mimi nafanya kazi Dar es Salaam. Mwajiri wangu hawezi kunipa ruhusa ya kuja kuuguza mivunjiko Mwanza kwa sababu hii mpaka kupona atachukua miaka 3. Wakasema ni kweli. Pili, lazima nifuatilie vitu vingine vinavyokosekana, nitavifuatiliaje? Na tatu, awe karibu nipunguze gharama. Wakasema sawa, mimi sina malalamiko na nyie, nipe mgonjwa na kwenda kodi ambulance. Nikaenda private hospital moja hapo Mwanza, nikakodi ambulance, rescue ambulance kwa 3,300,000. Nikampakia, tulitumia masaa 24 kufika Dar es Salaam. Hapa nikamweka Kairuki akakaa miezi 4 na wiki 2. Executive ward ya 200,000 kwa siku. Mnaweza mkapiga hesabu ukaona nililipa shilingi ngapi. Mpaka nimekuwa maskini because of that. Baadaye wakaniambia, kila tunapomtibu anazidi kuoza mguu, tuukate. Nikamwambia no, don't do that. Atapona huyu mtoto mdogo, niandikie mimi nampeleka India. Nikafanya process, daktari akakubali akaniandikia. Mimi nikachukua nikaskani vyote kwenye simu nikatuma India. Wakanambia wiki 2 atakuwa amepona. Nikabaki naona maajabu, au wameshindwa nini? Kweli nikampeleka India. Alikaa kule mwezi mmoja na nilipa milioni 28. Akarudi ikiwa ni pamoja na safari tiketi manake. Aliporudi mimi nikawa namtafuta Askofu Robert. Nilipoongea naye mara ya kwanza nilipokuja hapo, mara ya pili nikamleta mtoto akiwa miguu una antena vyuma vikoi. Tulikuja tu, akaniombea, akamwombea, nikamwambia nataka kumpeleka Moi wamfanyie operation viondolewe hii vyuma. Akanambia mpeleke tu, sasa hataoza, atafanywa operation, itakwenda vizuri. Nilimpeleka, wakamfanyia operation ya kwanza, wakatoa chuma wakaweka kingine. Nacho nikamrudisha, nikamwambia kitoeni. Nikampeleka wakakitoa. Sikuona kidonda tena, alipona vizuri sana. Akaanza nyumbani kwangu kutembea bila kutumia magongo. Akawa anatumia gongo moja akienda nje huko kwenye michanga michanga. Lakini kwenye maeneo ya ndani kwenye tiles anakwenda tu vizuri.
Sasa baadaye nikamuuliza, sasa we mtoto ulichukua degree ya accounts and finance, huwezi kuajiriwa, watu ni wengi mno, na sasa hivi angalia hali yako, huwezi kwenda ofisi hii na hii, kwani usitafute shule nyingine, chukua udaktari au ualimu. Ndizo kozi zilizo na soko kwenye serikali ya sasa hivi. Laptop si unayo hapa nilikupa? Sema ndio. Endelea kutafuta shule. Akasema mbona nimeshachelewa, we omba. Kwenye kuomba akapata admission kwenye chuo alichosomea Mwanza cha Mzumbe kiko Iringa. Akaenda kuchukua postgraduate ya teaching. Hivi tunavyozungumza yuko darasani. Namshukuru sana Yesu, nashukuru maombi ya waumini waliokuwepo walimuona, kwa sababu nilimleta mara mbili. Hao wengine naona lakini naomba mpokee ukweli, ushuhuda huo. Amenituma nitoe salamu. Anawapenda sana. Nikifika hapo anasikia,
Chungu, uchungu.
ila anaomba muombe afanikiwe, afike kwenye malengo yake.
Uchungu.
Tumekaa kidogo bado.
Ngoja kidogo daktari, subiri kidogo. Jamani, mnamsikia daktari anachoongea? Amefika mahali analia machozi. Majibu yalishindikana, yapo kwa nani? Ameangalia akwenda kwa manabii wangu wa kutumia maji, kaona hapana, hawamuelewi. Lakini kapiga hatua kaja na kamuona Mungu. Fani yake ni udaktari, katibu imeshindikana, kapeleke ndio imeshindikana, lakini kamwamini Yesu. Leo anasimama hapa anatoa ushuhuda mkubwa sana jinsi Yesu alivyofanya miujiza juu ya familia yake, na bado anaendelea kutoa miujiza, lakini bado kidogo apate nafasi ya kulia. Amen. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mshike jirani yako mwambie leo ni zamu yako wewe. Naam. Daktari, endelea.
Mwishoni mwa mwaka jana uliopita, Kanani walianza kutuambia kuna semina kwenda kuhiji Karagwe. Nadhani ni hivyo.
Sawa sawa.
Sasa mimi sikwenda, lakini kipindi yuko kule Askofu Robert nilimpigia simu. Kuna kituko kilinitokea, niliokota hela shilingi 100,000. Sio kila hela mtakazoziona njiani mkaziokota mkafikiria zina neema. Niliokota shilingi 100,000, 10,000 9 na 5,000 mbili. Huyo nadhani alikuwa ametoka kwenye ATM au whatever. Alafu na mimi siku hiyo sijui nilikuwa na 5,000 mfukoni, kitu kama hicho. Nilizitumia. Hazikulala nyumbani kwangu, nilitumia siku hiyo hiyo zote zikaisha. Lakini baada ya wiki mbili, naomba msikie kilichotokea. Mkono wangu wa kulia uliotumika kuokota hela ile uliniuma kuliko maelezo. Nilikuwa nasikia kitu kinachoma kama sindano kuja mpaka kwenye bega. Alafu kuna kitu unakiona kinakimbia kama unavyoona. Nichukue mfano wa nini? Panya si huwa anakimbia hivi? Ni quite different na mtetemeko ya nerves za ngozi ambazo waya wanaita bichuro nini. Au mkienda kwenye bucha wamechinja ng'ombe, kabla ya nusu saa utakuta vinatetemeka.
Sawa sawa sawa.
Hii ilikuwa tofauti. Unaona panavimba kitu kinakimbia. Kimbia naanza kuchoma sindano, nalia kuliko maelezo. Pigia simu. Aliombea ndani ya simu. Akaniombea.
Ngoja kidogo.
Baada ya siku mbili nikampigia tena, akaniambia na wewe jitahidi kusali. Nikasali, akaniombea, maumivu yakapotea, hiyo hali ilipotea hadi leo. Mashambulizi haya ukimwona wanamsema mnyama gani? Ukimwona amezeeka, amekwepa mishale mingi, nyani eh? Mke wangu yule alikuwa anaumwa sana, anashindwa kutembea, mgongo, akikohoa makozi yanavutika na nini na nini, lakini tulipokuja hapa akamwombea, hiyo hali ilikufa. Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Yesu Kristo, namshukuru Robert aliongeza nguvu zake, naishukuru Kanani. Ila niseme hongereni kwa kujenga kanisa zuri. Amen.
Amen. Asante sana daktari. Ametoa ushuhuda mzuri. Mkeo yupo hapa? Tafadhali Mama Zaura, tafadhali njoo mbele. Tukuone kidogo. Siku nyingi sijakuona. Sasa hizi unaona nakata mitaa tu vizuri. Piga makofi, piga makofi mbele za Yesu. Karibu sana. Amen. Mama alikuwa hawezi kutembea, huyu unavyomuona anatembea hivi. Lakini Mungu afanya miujiza, Mungu amembariki daktari, baraka nyingi zingine nyingi nyingi za kazi za kiofisi. Bwana amebadilisha familia yake kabisa kabisa kabisa. Yesu ni mwema. Linaloshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wameshindwa waganga wote, njoo kwa Yesu. Tusiende kwa manabii wa maji. Akwenda huko huyo. Alistuka mapema. Na nyinyi mnaonisikia kwa radio, hii ni Kanani Dar es Salaam. Tunapatikana Kunduchi. Kila Jumatano saa 9 tuko kwa maombi mahali hapo. Jumapili asubuhi tunapatikana hapa. Njoo uombewe bure bila gharama zozote. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna mchanga, hakuna makorokoro ya aina yote. Ni kwa jina la Yesu tu unapokea muujiza wako kama alivyopokea Daktari Rwezaura. Piga makofi tena mbele za Yesu. Amen. Hebu back to you daktari, tuambie, waambie watu wanaoteseka na maji na mafuta. Wewe ulikanyaga mafuta? Tulikupa chumvi?
Mimi hiyo naisikia hadithi, hakuna kitu kama hicho. Hamna maji, hamna mafuta, hamna sijui vitu gani.
Kwa jina la Yesu tu.
Kwa jina la Yesu tu.
Ndio. Kwa hiyo wewe nawe unaniangalia kwa YouTube, I mean unanitazama kwa television yako, unanisikia maybe kwa radio yoyote ile, njoo mahali hapa Kunduchi. Ukichukua gari za Tegeta unashuka mahali wanaita mzani wa kupimia magari ya uzito wa magari. Ukifika hapo alimaarufu kwa JKT, shuka hapo, uliza kanisa la Kanani, utatupata mahali hapa, utaelekezwa hata na mtu yoyote anayekuwa anakatiza hapo. Maombezi ni bure katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa mtumishi huyu. Utaendelea kumbariki hata wale wanaomuonea wivu, majirani na watu wengine, kila uchawi ushindwe. Sogea mama hapa. Nambariki mke wake pia, kazi za giza za kuzimu zishindwe. Anayewalani, anayewabariki. Wengine wanataja uchawi, wanataja uganga, huyu analitaja jina la Yesu. Baraka za Bwana zimfunike yeye na familia yake na watoto wake. Mwalimu huko aliko akabarikiwe, na wanaye wote walioko wakabarikiwe. Bariki familia yake na nyumba yake, aendelee kukutumikia kwa nguvu zake zote katika jina la Yesu. Amen. Enenda daktari, barikiwe sana.